Mbili, Zaburi masura 62, wala tunaweza 62 mstari wake ule wangapi? Wa pili. Paske siku ya leo tungekuwa na tableau, kumbe nishaandika titre, mais Mungu atatupatia tableau, mutakuwa na jua déjà thème yenye tunazungumzia. Psaume chapitre 62 verset 2 inasomeka hivi, nianzie hata kwa mstari wake wa kwanza, inasomeka hivi: Kwa Bwana mwimbishi, kwa sauti ya Yeduthuni, Zaburi ya Daudi. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu watoka kwake. Neno ambalo ninatafuta pale, wokovu wangu watoka kwake. Verset 2. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, yeye ndiye ngome yangu, sitatikisika sana. Tunaweza kukaa. Mungu akubariki wewe ambaye ulisimama katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Siku ya leo ninapenda tuzungumzie juu ya wokovu. Hebu sema wokovu.
Wokovu.
Tunapenda tujue wokovu ni nini? Paske wakati tulikuwa mu madini, tunapenda tujue tulikuwa kule biko na tudanganya. Baseme wokovu ni nini? Wengine wanasema wokovu ni wakati mtu iko na tabia ya mzuri, anakuwa anasema pole pole, Bwana awe nanyi. Mnaona iko nasema pole pole. Usikose ule njorero iko na wokovu, ule rero atafikaka mbingu. Sasa leo ninapenda kila mtu ajue nini wokovu. Wokovu ni nini? Kwa Kifaransa wokovu inaitwa salut. Hebu sema salut.
Salut.
Mtu asikudanganye tena. Mtu asikudanganye tena na kusema wokovu, wokovu ni wakati mtu iko na mwenendo, wakati anatembeaka, wakati mtu iko na mwenendo kwa mfano ya mzuri, aseme jo wokovu, eh? Mtu mwenye haibake, mtu mwenye hafanyake, sijui hafanyake aina yote ya dhambi, aseme jo nini? Jo mwenye iko na nini? Na wokovu. Aseme huyu mwenye iko na wokovu ni mtu mwenye anaheshimia yani sheria yote, yeye ndio mwenye iko na wokovu. Me wokovu ni nini? Wokovu ni mwenendo, wokovu ni ng'ombe, wokovu ni nguruwe, wokovu ni nini? Ile ndio jambo ambayo tunataka zungumzia siku ya leo. C'est quoi le salut? Salut ni nini? Matie, leo utasoma vitabu vya mingi, ujitayarishe. Amina, amina.
Amen.
Inaomba mtoke humu, kila mtu amejua kama salut ni nini, wokovu ni nini. Kitu cha kwanza tunaenda kuta kwanza, Daudi anasema Bwana yeye ndiye wokovu wangu. Yaani salut haiko mtu mwingine. Wokovu haiko kitu kingine. Wokovu ni Mungu. Hebu sema Mungu.
Mungu.
Mungu ndiye nini? Wokovu. Le salut, c'est qui? C'est Dieu lui-même.
Amen.
Wakati tunasema wokovu, mfano ni tafsiri kwanza maana ya wokovu. Wokovu selo tunaenda jua kwanza kuhisi yeye ni Mungu. Na wakati wanatafsiri wokovu, mfano njoo hii msikie. Mtu anaingia iko mubahari. Wakati anaenda mubahari anafika fasi kwenye kuko dolo, unajua dolo, kwenye kuko profondeur. Ule mtu kumbe hajue kunaje. Wakati anaingia mwa ile mabahari anazama. Na wakati anazama ule mtu anaanza kulalamika, oh, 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 oh. Jino mpaka kujifunza kazi yote. Naona machi. Siku tavoyaja kambahari, kapirogi kanageuka nyie wote. Kama hujui kunaje,
Tunakupoteza.
unakupoteza. Ndio watoto wa Mungu mjue na kunaje, wananajaka namna gani? Eh? Siku tutakuwa na tutakuwa tumeshaendelea, inaomba tutakuwa tafuta pesa tunaenda ku promenade, tunafundisha watoto gisi wananajaka. Ile ni kweli. Inaomba tunafundisha watoto wetu wasikomale ama kusema tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Mimi naomba watoto wajue vyote. Amina, amina, amina. Biblia na kwa mfano tunaenda kuta ule mtu mwenyewe ameingia mubahari anazama. Anaanza kulalamika, aye, Aibu anakunya mai. Eh? Sasa kunatokea mtu, ule mtu anaenda kuta mtu jo ule anazama. Jo ule mtu anatazama anataka kufia pale, mai inataka muua. Ule mtu mwenye anakia kutosha pale, anakia kukamata, uitazama anakia kutosha pale, anakukamata, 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 anakutupia pembeni. Ule ndio wanamuita wokovu. Wokovu, wokovu. Ule ndio mwenye amekia kuokoa ndio nani? Wokovu. Utasema fulani. Utasema bahati yangu. Bahati yangu ni nani? Fulani. Fulani ndio mwenye ameniokoa. Amina, amina. Sasa kwa siku ya leo tunapenda tujue wokovu ni nani. Hapa Daudi anatangulia kusema kwamba wokovu ni nani? Ni Mungu. Mungu ndio nini? Wokovu. Wokovu, wokovu, wokovu. Mwanadamu anaweza kusaidia. Wanadamu wanaweza kusaidia kuna n'importe quoi. Mwanadamu anaweza kulipia masomo, mwanadamu anaweza kupatia manguo, mwanadamu anaweza kupatia chochote. Lakini nikwambie, wokovu ya kwanza na ya mwisho inajulikana mu Biblia. Daudi anaenda reconnaître que wokovu seki haiko tabia ya mzuri. Wokovu haiko kukua aseme mtu iko na tabia ya mzuri hapo ile iko na wokovu. Hapana. Wokovu d'abord c'est la personne de Dieu. Mungu yeye peke peke ndio nini? Wokovu. Amina, amina. Ambia jirani yako Mungu ndio wokovu. Amina, amina. Nikamatie Deuteronome. Kumbukumbu la Torati 32 verset 15. Kumbukumbu la Torati 32:15. Kumbukumbu la Torati 32:15. Daudi anaenda onesha kwamba Mungu ndio wokovu. Mungu ndio wokovu. Nataka kuambia kwamba mama kaka, wewe hauwezi jiokoa. Mwenye alikuyaka kuokoa mwanadamu ni nani? Ni Mungu. Na yeye ndio nini? Wokovu. C'est Dieu qui est le salut. Mungu ndio wokovu. Deuteronome 32:15 inasomeka nini?
Inasomeka hivi, nisome katika jina la Bwana wetu nani Yesu Kristo.
Oui. Inasomeka nini?
Lakini Yesuruni akanenepa, akapiga teke.
Ndio.
Umenenepa,
Deuteronome, Kumbukumbu la Torati 32 verset 15.
ndio. Lakini Yesuruni akanenepa, akapiga teke.
Ndio.
Umenenepa, umekuwa mnene,
Ndio.
umewanda. Halafu akaacha Mungu ambaye alimfanya, akadharau mwamba wa wokovu wake.
Ndio. Akadharau mwamba wa wokovu. Depuis zamani kulikuwa na watu wenye walikuwa nalalamika wajue kama wokovu ni nani. Tunaenda kuta kwa kile kitabu kwamba kulikuwa mtu mwenye alizarau mwamba wa wokovu wake. Iko hatari wakati wanadamu na visomo vinaishi leo bila kujua kama wokovu ni nani. Iko hatari. Lakini sie watoto wa Mungu wenye tumekuya humu, msizanie wokovu ni mie Jacob, msizanie wokovu ni frère Elia, msizanie wokovu ni frère Elisio frère. Lakini wokovu wetu, solution yetu yote, solution ya tatizo zote yenye tuko nazo ni nani? Mungu. Mungu ndio wokovu wetu. Notre salut c'est qui? Jésus Christ. Wa kutuokoa ni nani? Amina, amina. Daudi alisema wokovu, Mungu ndiye wokovu wa, yani wokovu wetu sie wanadamu ni nani? Ni Mungu. Mungu ndio wokovu wetu. Mungu ndio wokovu wetu. Hakuna wokovu mwingine. Wokovu ni Mungu. Mungu ndio mwenye alikuyaka kukia okoa wanadamu. Itafutie mambo ya siku. 1 Chronique chapitre 16 verset 23. 1 Chronique mambo ya siku ya kwanza verset 16 verset 23. Tunaenda kuta kwamba mtu alikuwa anaishi bila kujua kisi Mungu ndio wokovu wake. Na watu kwanza walikuwa na wajua kama wokovu ni nini. Na leo visomo vya mingi havijui kama wokovu ni nini. Wanazaniaka wokovu ndio wakati mtu imagine watu biko na hubiri, mtu anasema oh, imagine msikie mtu anasema hivi. Msikie kisi kuna hubiri, anahubiri hivi. Mwache pombe, nyie mabaraga, mwache pombe, mkie kwa Yesu. Ha? Aseme kama mwache kwa mfano pombe wala kama mwache mubaraga hamutafika mbinguni. Bon, tuanalize. Kusema bia amesema watu waache pombe, amesema mzuri. Lakini tuanalize.
Mwa hii dunia kuko mtu mwenye hakunyake pombe, sawa? Kuko mtu mwenye asharatikake hafanyake aina yote ya zambi, sawa? Bo, sasa ule utamhubiri nini? Yeye anasema anahubiri ule mlevi aache pombe ndio afike mbinguni. Sasa huyu mwenye hakunyake pombe afanyake na baraka afanyake kila kitu. Sasa tumhubiri nini? Yaani wokovu haiko gisi walituleteaka hiyo mumesomo. Mnasikia? Salut c'est autre chose. Salut ni Mungu yeye peke peke. Juu hata mtu anaweza kuwa hakunyake pombe, hafanyake aina yote ya zambi, kama haya reconnaître gisi Yesu ndio wokovu. Amina, amina. Ule mtu atakufa nenda wapi? Umoto. Hata hakunyake pombe, hata hasharatikake, hata hafanyake aina yote ya nini? Ya zambi. Kama haya kuruare gisi Yesu ndio Mungu, kama haya kuruare gisi Mungu ni mmoja, kama haya jua gisi Yesu ndio wokovu, ule mtu atafanya nini? Ataenda katika moto bie. Ataenda mumoto bie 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 bie. Na shetani anampekenya bie. Amina, amina.
Amen.
Mambo ya siku 16:23 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi.
Mambo ya siku ya kwanza. Chronique. Ndio inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Ambieni Bwana,
I haiseme imbieni. Inasomeka nini?
imbieni Bwana
Imbieni Bwana.
inji yote.
Inji yote imbie Bwana, ndio.
Tangazeni wokovu wake
Tangazeni wokovu wake.
siku kwa siku.
Amina, amina.
Amen.
Andiko ile nenda waambia Waisraeli, aseme imbieni Bwana, mutangaze wokovu wake. Sasa Biblia Daudi kule mbele anatuambia wokovu ni nani? Mungu. Mungu ndio nini? Wokovu. Nyewe watoto, mtu akikuuliza wokovu ni nini, usiseme vya mingi.
Unajua ene kule bangi unajua po unajua po bangi ende tia hoi
Aseme wokovu, mwapatie tu verset. Psalm chapitre 62 verset 2. Inasomeka kwamba wokovu ni nani? Mungu.
utie hoi
Mungu ndio wokovu. Watu kwanza walikuwa wanapenda kutangaza kwamba Mungu anasema kwamba Mungu afanye nini? Watu watangaze wokovu, watangaze wokovu. Na sie gisi tuko mie na bandugu yangu na nyie gisi mko kule tunatangazaka wokovu. Paske sie Mungu tulishaka jua kama wokovu ni nani? Tumejua gisi Mungu wokovu ni nani? Mungu. Wokovu ni nani?
Mungu.
Eske watu iko nanisikia kweli? Eh?
unajiingiza kama amen.
Amina, amina. Wokovu ni nani?
Mungu.
Amina. Wokovu ni tabia.
Hapana,
Wokovu ni tabia.
hapana.
Biblia imetuambia wokovu ni Mungu. Mungu ndio wokovu. Tangaze, mtangaze wokovu. Mtangaze wokovu. Unasikia kama mtu iko nasema, msikie kisi watu wanakuwa wanatumika nasema wenye habana kwa nafasi ya Biblia. Aseme weye kuwa natangaza tu, aseme nikuwe na achana na vingine vyote, nikuwe na kia tule hubiri mahubiri ya wokovu. Unauliza mwenye anakia kuambia vile. Unamuuliza wokovu ni nini? Hajue kama wokovu ni nini. Ndio maana nyie wote huko nawaambia kwamba wokovu c'est Jésus Christ. Mungu ndio nini? Wokovu. Mahubiri yote tunaona mahubiri yote ni wokovu. Paske ni ya nani? Ni ya Mungu. Amina, amina. Mu Agano la Kale, mu Ancien Testament, ba Israeli Mungu alikuwa anajireveler kwamba waende tangaza. Yaani Mungu tokea zamani alikuwa kanashajionesha kwamba hakika yeye ndio wokovu. Kamata Psalm. Zaburi. Chapitre 9 verset 14 à 15. Zaburi. Chapitre 9 verset 14 à 15. Tusikie kama inasomeka nini. Kweli kuna waambia kwamba waende tangaza wokovu. Na sisi tumeenda jua manake wokovu haiko mtu mwingine, haiko mwenendo, hapana. Leo mtajua gisi wokovu ni Mungu yeye peke peke. C'est lui-même qui est le salut, Dieu lui-même. Psalm Zaburi 9 14 à 15 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: ili nionyeshe sifa zako zote
Oui. Ili nionyeshe sifa zako zote, ndio.
malangoni mwa binti ya Sayuni,
Malangoni mwa binti ya Sayuni, ndio.
nitafurahi kwa wokovu wako.
Nitafurahi kwa wokovu wako. Imagine Daudi mu Zaburi 62 anaenda onyesha gisi Mungu ndio wokovu. Amina, amina.
Amen.
Na sasa Baisraeli watu kudunia walikuwa wanangojea ule wokovu, ule Mungu akuye hapa kudunia. Amina, amina.
Amen.
Msikie, watakia hapa kudunia kukia fani, anakia tuokoa sie wanadamu.
Anakia tuokoa sie wanadamu. Mkumbuke mfano wenye niliwapatia. Mfano ya mtu mwenye alikuwa iko na ana nani mbahari, bahari na mumeza anazama. Na Yesu hapa Biblia iko inasema kwamba atakuja, yani atakuja yeye wokovu, yeye peke peke. Yeye kama wokovu atakuya okoa wanadamu. Yeye ndio nini? Wokovu. C'est Dieu qui est le salut. Atatoka mumbingu yeye peke peke ndio anakuja fanya nini? Anakuya okoa mwanadamu. Maana kwa sababu yeye ndio nini? Wokovu. Eske mwanadamu ndio wokovu? Eske mwanadamu ndio wokovu? Wokovu ni nani? Mungu. Atatoka mbinguni yeye peke peke anakuja fanya nini? Anakuya okoa wanadamu. Amina, amina, amina. Wewe uko naikala mbio, wewe shimama, shimama usome maverse. Eh? Dejo uko unapata ikala mara moja. Eh? Mungu ndio wokovu yetu. Msidhanie wokovu iko watu fulani. Aseme wale ndio watakiaka tuokoa. Aseme mwingine alikuwa ananiambia aseme Mwokozi wasiye weusi aseme ni Kimbangu. Nisema munipatie verse. Amina, amina.
Amen.
Kimbangu haiko mtumishi wa Yesu, c'est un instrument du diable. Lakini sie tunatangaza Mwokozi mmoja. Mwa hii dunia kuko wokovu, ile wokovu ni njoo Mwokozi mmoja. Na yeye njoo alikia akavala mwili, naye jina lake nani? Yesu Kristo. Yesu ndio wokovu. Amina, amina.
Amen.
Wokovu wetu ni Yesu Kristo. Watoto biko nenda nje wanafanya nini? Amina, amina.
Amen.
Wokovu wetu ni Yesu Kristo. Psome, psome, psome. 38:23 mbio mbio. Zaburi 38 verset 23. Tusikie kama Biblia inasema nini. 38 23. Zaburi 38 23.
23 iko ndani.
Haiko? Ah, ukamate samani Zaburi 91 14. Zaburi 91 14. Tunaenda kukuta kwamba Mungu yeye peke peke yeye ndio wokovu. Ndio.
Hakika inasomeka hivi: kwa sababu ametia mapendo yake juu yangu,
Hii inasomeka nini papa? Ametia mapendo yake juu yangu.
kwa hivi nitamponyesha, nitamweka juu juu, kwa sababu amejua jina langu.
Kwa hivi Kwa sababu amejua jina langu. Verse 16 inasomeka nini?
Verse 16 zinasomeka hivi: kwa maisha ndefu nitamfubisha
Ndiyo. Ndiyo.
na kumuonyesha wokovu wangu.
Hapa ni Mungu iko nenda tabiri wokovu yenye ataleta hapa mudunia. Vedire Mungu iko alikuwa na plan ya kukuya hapa mudunia ya kukuya okoa wanadamu. Na wakati anakuya okoa wanadamu, yeye peke peke njoo wokovu, anakuya okoa wanadamu. Amina, amina. Yeye njoo wokovu. Msizanie wokovu wewe ni mtu fulani, wala wokovu ambao iko na wokovu, lakini huyu mtu akose hana wokovu, hana wokovu. Wakikwambia hauna wokovu maana hauna Mungu eh? Mesie tuko na Mungu. Paulo anasema si mimi ninayeishi lakini ni Kristo anayeishi ndani yangu. Kristo yuko hapa pamoja na sie. Amina, amina.
Amen.
Kristo yuko ndani yetu, yeye ndio wokovu wetu. Ndio maana kila wakati tunakuwa na tatizo tunamulilia, tunasema Yesu Mwokozi wetu utuokoe. Yeye ndio wokovu wetu. Amina, amina.
Amen.
Isaya 51 4 à 5. Isaya 51 4 à 5. Isaya 51 4 à 5. Tuende kutagisi Yesu yeye mwenyewe ndiye wokovu mwenye alikuya hapa kudunia kukuya okoa wanadamu. 51 4 à 5 vas-y.
Inasomeka hivi: munisikilize
Munisikilize ndiyo watu wangu, ndiyo,
watu wangu, na tegeni masikio kwangu,
na mutege masikio kwangu nyie watu, ndiyo, ndiye taifa langu, ndiyo,
taifa langu, maana sheria itatoka kwangu,
maana sheria itatoka kwangu, ndiyo,
na nitasimamisha hukumu yangu iwe nuru
na nitasimamisha hukumu yangu iwe nuru, ndiyo,
ya makabila ya watu.
ndiyo,
Haki yangu ni karibu,
haki yangu ni karibu,
Wokovu wangu umetoka wazi,
Na wokovu wangu umetoka wazi.
na mikono yangu itahukumu makabila ya watu.
Amina, amina. Aseme haki yangu ni karibu. Hapa Mungu yuko anatayarisha watu kwamba salut, yani Mungu mwenyewe mwenye atakuja hapa kudunia, yeye peke peke iko nakuya, aseme wokovu yangu ni karibu. Amina, amina.
Amina.
Wokovu wangu ni karibu, nitakuja kudunia, nitakuya mkontekste, nitakuya okoa ule wokovu. Mungu nini? Wokovu. Mungu ndio nini?
Wokovu.
Ninapenda kila mtu asisahau. Wakikuuliza wokovu ni nini? Le salut c'est quoi? Il faut dire le salut c'est qui? C'est Dieu. C'est Dieu et c'est Jésus Christ qui est le salut. Wokovu ni Yesu Kristo. Mwenyewe alikuja okoa wanadamu ni nani? Yesu Kristo. Yeye ndio Mungu. Hapa iko natayarisha watu kwamba atakuya kudunia. Il viendra, atakuya okoa, atakuya okoa wanadamu. Parce que yeye ndio salut. Esaïe 35 35. Esaïe 35. Kamata Esaïe chapitre 35. Yeye mwenyewe ndio atakuya okoa watu. Yeye ndio wokovu. Wokovu haiko tabia ya mzuri, haiko comportement ya mzuri, haiko hali sijui ya namna gani. Aseme ule iko na wokovu, jua anasemaka polepole, jua anatoaka sadaka kila siku, jua anaimbaka sana. Hapana. Wokovu c'est Dieu lui-même. Amina, amina.
Amen.
Esaïe chapitre 5 verset 4 à 6 hivi. Nasomeka nini?
Inasomeka hivi: muambie walio na moyo wa woga,
Oui. Muambie walio na moyo wa woga, ndio mukae na nguvu pale Mungu yuko anajitayarisha kukuya okoa wanadamu, parce que yeye ndio salut.
mukae na nguvu.
Yeye c'est bien lui-même qui est le salut. Yeye ndio anakuya okoa wanadamu. Aseme muambie walio na woga, mukae na amani, msiogope. Ndio.
Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi,
Tazama Mungu wenu yeye mwenyewe atakuya na kisasi, ndio.
na malipo ya Mungu.
Atakuya na malipo, ndio.
Atakuja yeye mwenyewe.
Il viendra lui-même, atakuya yeye mwenyewe. Veut dire yeye parce que yeye ndio nini? Yeye ndio nini?
Wokovu.
Yeye ndio nini? Il faut tufuatane bien. Yeye ndio nini? Wokovu. Atakuya yeye mwenyewe. Veut dire Mungu yeye peke peke atatoka mkiti yake mbinguni, atashuka hapa kudunia anakuya fanya nini? Anakuya okoa. Parce que yeye ndio nini? Wokovu. Ndio, malizia verse. Atakuya yeye mwenyewe, ndio.
Atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi.
Atakuja yeye mwenyewe na kuwaokoa ninyi. Mungu ndio nini? Wokovu. Yeye ndio anakuja hapa kudunia kukuya tuokoa sisi. Haiko sisi ndio tutajiokoa. Msiku ya leo ninapenda msomo ya leo. Nyie watoto wa Mungu mjue kwamba hamuna uwezo ya kujiokoa. Leo mabongo imekuwa mlisoma ni kwamba Mkristo ndio afanye effort ya kujiokoa. Ili ndio mafundisho yenye tunapingana nayo kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Amin.
Lakini Biblia inasema kweli kwamba Mungu yeye mwenyewe ndio atakuja hapa kudunia kukia fanya nini? Kukuya tuokoa. Yeye ndio nini? Wokovu. Deke watu hawayakajua kama salut ni nini. Watakuwa nadhania kwamba hapo peke peke ndio watajifikishaka mbinguni. Amuogopa, uogope, inaomba pale ukivaa vile ero basi hautafika mbinguni. Mwambie mbinguni ni ya babako. Lakini si watoto wa Mungu si wote tuko humu, mbinguni ni yetu. Amina, amina.
Amina.
Kufika mbingu paske tuko mikono ya Yesu. Yeye ametoka mbinguni, yeye kama wokovu amekuya tuokoa. Na wakati tukitoka mwa hii dunia tunaenda kwenye Yesu Kristo. Yesu alisema mu Yohane 14:1-2 anasema nini? Kweli kweli ninawaambia ninyi ambao mliniamini, siku itakuja pale kwenye mie ninaikala mbinguni na nyinyi kwenye na nyinyi mtaikalaka. Yaani mie nikitoka mwa hii dunia mbinguni ni yangu. Amina, amina.
Amen.
Mbinguni ni yangu. Amina, amina. Wokovu haiko mtu mwingine, lakini ni Mungu yeye mwenyewe. Esaïe chapitre 45 verset 17. Isaya 45. Esaïe 45 verset 17. Donc napenda nijue nikuambie kwamba haiko padiri ndio atakuwa uokovu wako. Kuko watu wenye uneno na wanafuata kamata watumishi wanafuata kuwa kama hapo ndio wa Mungu wao. Amwe ukisema kule utakufuru. Ya, unaona? Iko nadanganya watu waseme mwanaume na mwanaume wafunge ndoa. Unafuata mheshimia anakuwa kama yeye ndio wokovu wako, vedile mwenye alikia kuokoa njoo yeye. Wakati anafanya makosa usimwambie. Ambuke mwambie utafanya nini? Utakufuru.
Ndio maana sie wale wote tunawaabattre, inaomba tunawaonesha mabongo yao bila kufanya nini? Bila kuogopa, na tunaonesha kwamba kweli watu wajue kweli kwamba wokovu ni nani? Mungu mwenyewe alikiaka okoa wanadamu, haiko mtu mwingine. C'est Dieu lui-même. Mungu yeye peke peke ndio anakuja okoa wanadamu, na yeye ndio salut yetu. C'est lui notre salut. Yeye ndio wokovu wetu. Esaïe 45 verset 17 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Israeli ameokolewa na Bwana
Oui. Israeli ameokolewa na Bwana.
na wokovu wa milele,
Ameokolewa na Bwana na wokovu wa nini?
wa milele.
Amina, amina.
Amen.
Biblia inasema mtu wa Israeli hapa biko natangaza ujio. Ujio ule ni nabii kuna tabiri iko naenda ona kwamba wakati Mungu amefika kudunia ameokoa watu na amewaletea salut yenye iko
Amen.
éternel. Wokovu wa milele. Israeli ameokolewa na wokovu wa milele. Wokovu wa milele. Wokovu wa nini? Wa milele. Wokovu wa milele. Yaani Mungu yeye mwenyewe, yeye ndio wokovu. Haiko kusema sema wokovu, oh ni kitu fulani, wokovu ni nini? Wokovu ni wakati mtu anapolipa BJ, analipa na nini? Analipa na asante ya mwaka, na wakati mtu anapongama ila aseme ndio wokovu. Ila haiko ndio wokovu. Le salut c'est Dieu. Yesu ndio nini? Wokovu. Isaya anaenda onyesha kwamba wakati watu wataokolewa, mwenye atakuya waokoa seki, c'est Dieu lui-même. Yeye ndio atakuya okoa wanadamu. Na Mungu yeye mwenyewe ndio nini? Wokovu. Le salut c'est Dieu lui-même. Yesu ndio wokovu. Ndio maana nitabambia ba mama yangu, ba dada yangu, ba kaka yangu, ba papa, natabambia humu. Ninakwambia omwe mie hapa Jacob. Omwe mie hata unanichukia. Mefanya erreur, usifanye erreur, Yesu akuwe mbali na wewe, uchukie na Yesu. Hata kama mie siko pale, hata kama fulani mwingine haiko pale, hata kama ba frère katikati yetu hatuko pale, lakini rafiki wako wa kwanza, mwenye akuwe wa kwanza, wa kwanza numero 1, mukila tatizo yako, mukila hitaji yako, akuwe nani? Yesu Kristo. Maana yeye ndio nini? Wokovu. Yeye ndio amekuja kuokoa. Israeli ameokolewa kwa wokovu wa milele. Wokovu wa nini? Wa milele. Yaani Yesu wakati alikuya, Mungu wakati anakuya okoa wanadamu, yeye anakuya kama wokovu. Anakuya jitolea kwa nini? Kwa dunia. Mika chapitre 1, chapitre 3 verset 3. Tuangalie wokovu ni nini. Mungu yuko anajitabiria kwamba yeye mwenyewe atakuya. Ndio maana natawaambia kwamba wokovu haiko tabia ya mtu. Wokovu ni Yesu Kristo. Yesu ndio alikiaka okoa wanadamu. Ndio maana rafiki yako wa kwanza akuwe Yesu. Yesu ndio salut. Yesu ndio nini? Salut. Ninarudilia. Je sais pourquoi niko nasema hii maneno. Ninajua pourquoi niko nasema hii maneno parce que mtu atakaye kwambia, oh, salut kwa mfano unasikia wengine, oh salut ni vitu vingine. Hapana, ninakwambia Biblia, tuko nasoma Biblia. Hapa ni verset. Vedire mtumishi wakati na nyie mama mtakuwa nafundisha kwa nyumba zenu, usilete kitu kinye hakiko kwa verset. Amin, amin. Hapa wakiniuliza wokovu ni nini? Ninauliza Biblia. Mama Charles utaleta verset gani? Psaume chapitre 62 verset 1 à 2. Inakwambia gisi Mungu ni nini? Wokovu. Notre salut c'est qui? Jésus Christ. C'est Dieu lui-même qui est le salut. Hakuna salut mwingine. Mzanie kwamba salut ni mtu mwingine. Wokovu haiko kitu kingine, ni Mungu yeye peke peke. Na yeye ndio alikuwa okoa wanadamu. Hakuna mwingine. Yesu Kristo. Yeye ndio alikuwa okoa. Ndio maana nataka kuambia kwamba rafiki wako wa karibu, ingawaje wengine wote wanaweza kutoka, lakini Yesu, jikaze, Yesu asikutoke. Yesu akuwe rafiki wako wa karibu. Mtatizo yako, magonjwa yako, muhitaji ambao unakuwa nayo, kumbe Yesu ndio akuwa anakuwa wa kwanza. Mumawazo, Yesu ndio Mwokozi, yeye ndio wokovu yako. Daudi alikuwa naomba kila wakati, anaenda kuta kwamba angekuwa mbali ya Mungu hatapata solution. Oui, inasomeka nini frère?
Mika sura mstari wa
3. Akosa ni Mika sura 1 mstari wa 3.
sura.
1 sura 3 inasomeka nini? 1 mstari wa 3 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kwa maana tazameni,
Oui. Kwa maana tazameni, oui.
Bwana atatoka katika pahali pake.
Bwana atatoka katika pahali pake yeye, pardon. Bwana atatoka katika pahali pake. Bwana sawa? Bwana, eske mwanasikia? Bwana atatoka pahali pake. Atatoka pahali pake. Ule Bwana naye tuache mjue. Paske wengine wanatuambia kuko Mungu Baba, hasa na Yesu anakuwa Bwana. Jeremia 10:10. Kamata Jeremia 10:10. Tujue Baba ule Bwana kama ni nani. Ule Bwana mwenye atatoka mbingu anashuka hapa kudunia. Mwenye Davidi anasema gisi yeye njoo wokovu. Jeremia 10:10. Ule Bwana mwenye atashuka hapa kudunia anakuja okoa wanadamu. Seki. Ndio maana tunapenda kila mtu akuwe nasoma Biblia. Mtu asikudanganye. Kamata verse, andika, andika, andika verse. Usikuwe tu mtu akusema amina, amina. Soma na andika na soma na verse. Amina, amina. Jeremia 10:10 inasomeka nini? Ule Bwana mwenye atashuka ni nani? Oui frère.
Inasomeka hivi: lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli
Oui. Bwana ndiye nani? Bwana ndiye nani? Mungu wa kweli. Or mu Agano Jipya tunaenda kuta kwamba kuna Bwana wa mabwana na mfalme wa falme na Bwana wa mabwana ni nani? Yesu Kristo. Yeremia 10:10 inaenda confirmer gisi Bwana ndiye Mungu wa Au kirudia sasa mu Mika.
kweli.
Mika chapitre 1 verset 3. Tuangalie ule mwenye atashuka kama ni nani. Biblia inatuambia kwamba ule mwenye atashuka yeye njoo hakika Bwana na yeye njoo Mungu wa kweli. Ndio, rudilia pale Mika 1:3.
Inasomeka hivi: kwa maana tazameni, Bwana atatoka katika pahali pake,
Inasomeka nini? Kwa maana tazameni, Bwana atatoka pahali pake pa mbingu. Vedire Mungu atajidétacher mukiti kyake kya enzi yeye peke peke. Atashuka hapa kudunia. Ndio frère.
atashuka na kukanyaga pahali pa juu pa nchi.
Atakuya na kanyaga inchi. Anakia kanyaga udongo. Anakuya mumisia kufanya nini? Ya kuokoa wanadamu. Paske yeye ndio nini? Wokovu. Bwana atashuka. Oh, Yeremia 10:10 inatuambia kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli. Wengine wanatuambia waseme hapana, Mungu alibakiaka mbinguni na sasa akatuma mwana wake, yeye peke peke akabakia mbinguni na akatuma sasa Yesu. Mwatuma Yesu. Unaona baba washakulo wenye wanapitana imalete huku wanaenda ku hey, ye Yesu yeye walimutumaka. Me baba yake na iko wapi? Na iko mbinguni. Mtu wa vile utasikia. Yeremia 10:10 inasema kwamba Bwana ndiye Mungu wa kweli. Mika chapitre 1 verset 13 inaenda kuonyesha kwamba ule Mungu, ule Bwana aliye Mungu wa kweli atashuka hapa kunini? Kudunia. Na atakuya yeye mwenyewe kama wokovu kukuya okoa wanadamu. Amina, amina.
Amen.
Yaani Mungu yeye peke peke ndio sali. Sali yetu mwenye likia tuokoa haiko sie peke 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 peke. Ba frère ba mama, muache kukuwa najisumbua mseme unafata wewe, ogopa tu mwenye alikia kuokoa, ogopa Yesu, ogopa Mungu. Me wewe pour ufike mbinguni haiko juu ya effort yako. Pour que ufike muparadiso haiko juu ya effort yako. Juu ya nini? Parce que haiko wewe njoo wokovu. Wokovu ni nani? Ni Mungu mwenye alishuka hapa kudunia kukia nini? Kukuya kuokoa.
Amen.
Unajua unaenda ona mtu anapata regret hiyo Mungu wanasema hapo kama mtu afanye hivi, roho utaenda ona Yesu atakuya, mtu anafuata bakia. Mko mvya wapi? Eske watu wanasoma Biblia lakini. Oh, Yesu anasema wale wote ambao waliniamini atakuja yeye, atakuja kukia walete. Yeye peke peke anawajua. Na wale wenye walimwamini ni mie na wewe. Yesu atakuja anakia kukamata. Aseme, Yesu atakukutaka na huko kwa kisomo, anafata aenda. Sasa unabakia. Tunakiaka kusanyika. Mimi hata Yesu anaweza kukuta na mnyumba yako unaenda. Ya maana ukuwe na imani kunani? Kule Mungu.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amen.
Alafu njoo ile kitu yenye nataka kuambia kwamba Mungu alikuwa anaisha tabiri kwamba yeye mwenyewe atakuya okoa na yeye njoo wokovu wetu. Zakari chapitre 2 verset 10. Zakari chapitre 2 verset 10. Wokovu ni Mungu. Wokovu ni nani badie? Aha.
Mtu ataenda kukwambia tena aseme wokovu hapana, wokovu nini? Mtu anakwambia kwa mfano msikie si, Zakari 2:10. Kwa mfano mtu mmoja hivi zamani na nini naendaka kuhi maombi nini nafika ku chumba cha maombi mwavi chena kwaka pale hivi kama kisingiri pale, nafika mtu ananiambia anasema nini? Anasema eske ulishakapata message ya ushapata mahubiri ya wokovu? Nise hapana. Njoo akaanja, unajua Mungu anakupenda, na wakati Mungu aliumbaka Adamu na Eva, Mungu naye akakuya Adamu na Eva akasikia nyoka. Na niko nasikia unaniambia nyoka. Eske Adamu na Eva mimi nilikuwa pale kwe. Ba, nyosa wakati wananiambia vile sasa anasema asa ujue umemaliza uende kwenye mama kutabirii. Ole mera ananiambia mabongo. Asema siku ulikuwa kama mwanafunzi, siku ulifanyaka exeta, kuko mtu alikamataka ulipotezaka stilo yako na ile stilo yako yenye ulishikoshera kako wakaenda iangushia mwese. Nise ya ile ni bongo. Mie stilo si nilipateka mdogo wangu niseme mie nishamaliza roho utakuwa nile. Eske nikaenda kuta kisi ni bongo. Yaani huo watu wenye wanasema maneno pasipo kujua. Ndio maana Mungu anasema taifa yangu inapotea kwa kukosa kufanya nini?
Kujua.
Wokovu c'est Dieu lui-même. Zacharie 10 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: imba na kufurahi,
Oui. Imba na kufurahi ndio.
e binti ya Sayuni, kwa maana tazama, ninakuja
E binti ya Sayuni ndio. Tazama ninakuja
na nitakaa katikati yako,
na nitaka. Mungu yuko anatabiri kwamba yeye atashuka mbinguni, atakuja anakaa katikati ya watu ndio.
Bwana anasema.
Yeye atakaa na mataifa.
Na mataifa mengi wataungana na Bwana siku ile, nao watakuwa watu wangu,
Nao watakuwa watu wangu.
nami nitakaa katikati yao.
Tunaenda sikia pale kitu cha maana pale. Mungu anatabiri kwamba yeye atafanya nini? Atashuka, atakuja, ataikala katikati ya watu. Vedire Mungu mwenyewe yeye ni wokovu. Il viendra lui-même. Anakuya okoa watu. Ndio raison pour laquelle mnaenda kuta kwamba Yesu wakati alifika kudunia alikuya, unaona yeye anasema unaenda kuta Yesu anaenda ikala, nikamatie Luc avant tufike pale. Luc chapitre 15 verset 1 à 2. Luc chapitre 15 verset 1 à 2. Luc 15 verset 1 à 2. Parce que Yesu alikuwa na ni Mungu, anakuya mumisio ya kuokoa, anakuya mumisio, anakuya okoa wanadamu. Yesu Kristo yeye peke peke alikuwa na haiko naendea watu wa chisomo. Watu wa madini ndio walikuwa maadui wa Yesu. Lakini yeye alikuia, Biblia inasema alikuia makahaba. Nisomee pale Luc 15 1 à 2 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: watoza kodi wote na wenye dhambi walikuja kwake kusikia maneno yake.
Oui. Watoza kodi wote na wenye dhambi walikuja kwake. Bambaraka na walevi wanakia sikia wokovu, wanakia sikia ule maneno ya kutoka mkinywa cha Mungu yeye peke peke. Amina, amina.
Amen.
Watoza kodi, wa makahaba, walevi, wachawi. Ndio maana sie mahubiri yetu, mama Charles Mungu nasikia tunahubiri. Usipate sema tu ule akose ahubiri yake saa. Sie tunaitaka kila mtu. Mulevi akuye, mumbaraga akuye. Yesu anasema wakati Yesu alikuwa anahubiri, yeye anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mingi. Amina, amina.
Amen.
Hatutaanza kuwatakere kule tuseme wewe mlevi, toka kule na mlevi yako wewe, toka kule na mubaraka yako, toka kule na mchawi yako. Sie tunaita kila mtu. Yesu Biblia inasema alikuwa naikala na watoza kodi, makahaba na nani wale njoo wale kwanza. Na hivyo sasa watu wa visomo wanaenda muona watu ya. Huyu tu alitoka mbinguni iko naishi na wenye dhambi. Alikuya paske yeye ndio wokovu iko na kuya okoa watu. Anaenda kuta kwamba maisha yao inawabeba pahali pabaya. Yeye peke peke ndio wokovu iko naenda ishi na makahaba, aenda waambie habari njema.
Amina, amina.
Amen.
Anaenda waambia kwamba nyie mambaraga, ule mbaraga haiko ndio yenye utawaokowaka. Ule mbaraga buko na kuiharibisha mamili zenu. Mapombe zenu ziko naharibisha mili zenu. Lakini kwa maana Biblia inasema dhambi zote zitasamehewa, kama muko dhambi moja haitasameheka ni wakati mtu amekatala Yesu. Wakati unakatala Yesu, c'est un grand péché qui ne sera jamais pardonné, na ile ndio dhambi ya kukufuru. Luc chapitre 2 verset 27. Luc chapitre 2 verset 2 verset 27. Utaishia ku verset 30. Tunapenda tuone wokovu. Eske wokovu alifika kudunia? Tukumbuke. Si mnaona kule Isai alishatabiri kwamba Mungu atakuja hapa kudunia, wokovu itakia kuja kudunia na kukia tuokoa. Amina, amina. Mumika chapitre 1 verset 3. Mungu ametabiri kwamba atakuja kudunia, atakuja okoa, sawa? Zakaria chapitre 2 verset 10. Mungu si anatabiri kwamba atakuja ikala na watu, anakuja okoa, sawa? Sasa tuangalie eske David gisi alisema mpsalm chapitre 2 verset chapitre 62 verset 1 à 2, anasema kwamba Mungu ndiye wokovu. Vedire Mungu ndiye anaokoa. Tuangalie selo Biblia, eske na sisi tunasema kwamba Yesu ndio wokovu, yeye ndio Mungu. Tuangalie eske Yesu alitoka mbinguni kukia okoa, eske yeye ndio wokovu? Amina, amina. Luc chapitre 2 verset 27. Tuendelee frère.
Inasomeka hivi: naye alikuja kwa kuongozwa na Roho katika hekalu.
Oui. Kulikuwa mtu mmoja wakati Yesu alishazaliwa, Yesu angali bebe. Kulikuwa kana kuko nabii mmoja mwenye wanaita Simeo. Huyu Simeo na anabakiaka mkisomo na iko na nini? Na iko naomba. Biblia inasema sema Mungu alikuwa anashaka jirevele ku yeye. Alishampatia ndoto aseme wewe Simeo, hautakufa, utakufaka na umeona deja wokovu na umeniona mie Mungu. Mungu na alishampatia ile ndoto. Alafu ikafika wakati Yesu amezaliwa, huyu Simeo na iko mtisomo. Asa anja verset 27 watu wajue kama tumefikia pale namna gani. Ndio.
Naandika hivi: naye alikuja kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu
Oui. Alikuja huyu Simeo akaingia mtisomo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ndio.
katika hekalu.
Akaingia katika hekalu, ndio.
Na wakati wazazi walipoleta mtoto Yesu
Wakati Yesu angali bebe, angali bebe, angali mu nani muma ndio nini? Male ndio kama wao wanaitaka munini kama le. Yesu angali mule hii nani ya wango muleyete. Yesu iko mwele ile. Wanamleta sasa mchesomo. Mungu baje mtia muka kufre bebe iko mwa ile yete. Wanamleta mchesomo hivi. Ndio vikaendelea namna gani?
wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya Torati,
Banamleta Joseph na Marie, banaleta Yesu na iko kabebe tu hivi, ndio.
yeye mwenyewe akamtoa katika mkono yake.
Aseme ule Simeo mwenyewe alikuwa analishangojea ujio wa Masia, ujio wa wokovu hapa kudunia. Ye peke peke sasa aliona Joseph na Maria wanaleta Yesu na iko hivi mumikono. Aseme ye peke peke ule Simeo msikii akakamata Yesu mumikono yake, akakamata. Sali mkamata mikono yake. Verse 28 29 inasomeka nini?
Nasomeka hivi: sasa Bwana, uruhusu mtumishi wako aende kwa utulivu.
Oui. Asa wakati amekamata Yesu mikono yake, ibwa Simeo anaanza omba, Bwana uniruhusu niende, nimekufa, nikufe hata saa hii, nikufe saa hii. Kabebe na kiko mikono yake hivi, kabebe kiko pale mikono yake, aseme basi ruhusu hata nikufe. Nikufe hata saa hii. Verse 30.
Nasomeka hivi: kwa sababu macho yangu
Kwa sababu macho yangu ruhusu, uniruhusu nikufe hata saa hii, kwa sababu macho yangu,
yameona wokovu wako
aha, kwa sababu macho yangu yameona nini? Wokovu wako. Mwenye alikuwa mikono ya Yesu ya ule Simeoni nani?
Yesu Kristo.
Yesu kama unasikia? Mwenye alikuwa mwele mikono ya Simeoni ni nani? Yesu. Macho ya Simeoni iliona wokovu wako, iliona wokovu. Ya na mwenye alikuwa mikono ya Simeoni ni nani? Ni Yesu. Yaani Yesu ndio
Oh.
Maana Simoni amesema macho yangu imeona wokovu wako, imeona wokovu. Yaani macho yangu imeona wokovu na macho yangu. Na Daudi alisema Mungu njoo nini? Wokovu. Ni kumaanisha kwamba Simeoni aliona Mungu mu mikono yake hivi, akaona wokovu njoo. Yaani wokovu imefika kudunia. Mungu amekuja kudunia. Simeoni akasema wokovu njoo hii. Wokovu njoo hii. Amina, amina. Ndio nataka kuambia kwamba Yesu yeye peke peke ndio wokovu. Yesu ndio wokovu. Yesu ndio alikia okoa. Mungu alikuwa akavala mwili. Na wakati anavala mwili yeye peke peke anakia jitolea kudunia. Anakia toa mwili yake kudunia. Ndipo dunia ipate uzima kwa yeye. Na Yesu ndio Mwokozi. Yeye ndio wokovu wa wanadamu. Wokovu haiko tabia yako Mama Charles. Wokovu haiko tabia yako Mama Gentil kule. Papa Sylvain. Wokovu haiko tabia yako. Wokovu ni mtu mmoja, ni nani? Yesu. Yesu ndio mwenye alikuja okoa wanadamu. Mwenye alikuja kuokoa wewe pale ni nani? Yesu. Yesu ndio wokovu yetu. Mwenye amekuja tuokoa na yeye ndiye yuko na uwezo. Kama mko hali ya mazambi, Mama Charles, mama nani kule, kama uko na hali ya vizambi, kama uko na hali ya zambi, useme hii neno hii zambi na mimi natoka mwayo. Ai, wewe hauna uwezo wa kujiachia ya kujitosha mzambi, no. Mwenye iko na uwezo, mwenye amekuja kuokoa ni nani? Yesu. Ya maana wewe usikie yenye anakuambia, na wakati anakuambia kitu sema amen. Yeye ndio wokovu wako. Amina, amina. Amina, amina, amina.
Amen.
Wokovu ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu ndiyo wokovu. Luka chapitre 19. Luka 19 verset 7 à 10. Tuangalie jinsi Yesu ndio wokovu wetu. Hakuna wokovu mwingine isipokuwa Yesu.
Nasomeka hivi: wakati walipoona
Oui. Wakati watu wanaenda kuta, Biblia inasema Yesu akafika mwingine moya. Anaenda fika kwa nyumba anaenda ingia mnyumba ya mtu moya hivi mwenye alikuwa mpagani. Mwaile mwingine aseme jina yake ndio Zakayo. Amina. Watu wanaenda wanasema ya Yesu, wewe iba tena unaenda ingia kwa Zakayo. Zakayo mwenye anateseka mwa hii quartier. Iba wewe kwake ndio unaenda ingia. Ndio watu wakati waliona vilikuwa namna gani?
wote walinungunika
Aseme wakati watu waliona wakanungunika, ndio wakisema nini?
wakisema, ameingia kwa mtu mwenye dhambi.
Ameingia, watu wakaja sema gisi Yesu ameingia kwa mtu mwenye dhambi. Ndio
Zakayo akasimama
Zakayo ule mwenye dhambi mwenye watu walikuwa na dharau, ndio akasema nini?
akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali zangu
Tazama Bwana, nusu ya mali zangu ninawapa maskini.
ninawapa masikini, na kama nimetoa kitu cha mtu kwa kumsingizia uongo, ninamrudishia mara nne.
Oui, kwa kumsingizia, ndio nitamrudishia mara ile. Ndio Yesu akamwambia nini?
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumba hii.
Leo wokovu umefika katika nyumba hii. Amina, amina.
Amen.
Mwenye alikuwa mnyumba wa Zakayo ni nani?
Yesu Kristo.
Eske watu wananifuata kweli? Mwenye alikuwa mnyumba wa Zakayo ni nani? Yesu Kristo. Wakati Yesu ameingia mnyumba ya Zakayo, watu wanasema ha, huyu anaingia kwa mwenye dhambi. Wakati Yesu yuko mule mwa Zakayo yuko na kuliamo, Zakayo na anasema a, na mimi juu umeingia humu mwangu, ninafurahi vraiment. Yesu akasema, hakusema kama maneno ni anibe. Akasema leo wokovu umeingia katika nyumba hii. Mwenye alikuwa kama nyumba ya Zakayo ni nani? Yesu. Yaani ni Yesu ndio alikuwa akaingia mnyumba ya nani? Ya Zakayo. Yaani Yesu ndio nini? Wokovu. Rudia pale, wokovu ndio.
Wokovu.
Wokovu. Verset 9.
Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumba hii.
Akamwambia nini? Leo wokovu umeingia katika nyumba hii. Eputa mwenye alikuwa mnyumba ya nani? Ya Zakayo ni nani?
Yesu.
Yesu. Manake Yesu ndio nini? Wokovu. Watoto yetu, wa mama yetu, wa kaka yangu, wa baba yangu, mtu asikudanganye. Le salut c'est Jésus-Christ. Salut haiko tabia yako ya mzuri, hapana. Yesu ndio wokovu. Wokovu ukaingia katika nyumba ya nani? Ya Zakayo.
Na Yesu ndio alikuwa katika nyumba ya nani? Ya Zakayo. Na wewe jinsi uko humu, Yesu wakati iko pamoja na wewe atakuokoa wewe, bakia kati pamoja na yeye. Kwenye niko enda malizia, kamata Actes des Apôtres 16:16. Matendo ya Mitume 16:16. Tujue wokovu, tumejua kwamba wokovu uliingia katika nyumba ya Zakayo, na Mungu aliye wokovu alitoka mbinguni akafika hapa kudunia, akakuya okoa wanadamu. Yeye ndio wokovu ya wanadamu. Akaingia mnyumba ya Zakayo akakuya okoa. Vedire mwenye tunaweza onesha matatizo yetu, mwenye alikia tuokoa, haiko pastor wako, haiko mtumishi wako, haiko chisomo chako, haiko dini yako, lakini mwenye alitoka mbinguni lui seul kukia sauver wanadamu. Mwenye ni salia wanadamu, c'est Jésus Christ. Jésus seul. Na yeye ndio alikia okoa wanadamu. Sasa inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Oui.
Ikakuwa tulipokwenda kuomba,
Wakati Paulo iko naenda omba, ndio
tukakutana na kijakazi
tukakutana na kijakazi, ndio
mwenye pepo ya kuugua.
alikuwa na pepo ule mjakazi, msikie bajakazi. Au unaona watu mtu yuko nafika koroho, una mtu yuko anatembea. Bwana anasema, una mtu yuko anatetemeka, useme ache tai. Tena roho itaacha unatetemeka kweli. Roho ya Mungu itapata. Unaona mtu ambaye na jaza. Bwana bwana pale. Mwingine alipataka kamata mwingine huku kwenye tulikuwa akapata kia gisi iko pale anafuata mkamata. Anafuata mtupa pale hapo kwa ile dirisha. Ile vitre ilikata lichafu. Lichafu mara mwana maombi ikaishia pale, wakambeba kudawa. Awiko na jazo. Wale ni watu wenye hawana esprit de Dieu. Mtu anaweza tabiri hatukatale, ni neno ya Mungu. Lakini mtu wakati anaenda tabiri, wewe unafuata jisuba, unafuata tetemeka mpaka na watu wenye wako unaona wanakuogopa, ache, ila iko roho ya Mungu. Ana mpaka na kukamata na kupiga na kudirisha na lichafu linapasuka. Hapana, ule tena ni Mungu. Mama Mungu anafuata ukia mara mwana ni mesha mesha. Ndio anakia na kolera. Ha? Mtu anafuata wewe. Asema Bwana, asema Bwana. Hapana. Paulo akakutana na ule mwanamke mwenye alikuwa na ile pepo ya kiaguzi na natabiriaka watu. Matabiri yote haiko ndio matabiri ya kweli. Kutabiri haiko mubaya. Katikati yenu kama kutawaka mtu mwenye hawakutabiri, asiseme aseme nina mufungia njia. Hapana, kutabiri ni neno ya Mungu, naweza tabiri haiko problem. Sema kumbe unatabiri ya kweli. Usiende tabiri ya bongo, eh? Ukisema mvua itanyesha kwa Cesar, kumbe ikinyesha ku Diseter na uko nabii uongo. Ndio vile utikesho jua haitawaka. Meto nenda ona inawaka ku 12. Kwa bongo wewe. Amina amina. Juu Mungu anasema bongo wewe. Mungu atasema bongo aye tu. Aye. Mungu anasema bongo. Amina amina.
Amen.
Verset 17 inasomeka nini? Verset 17 ndio.
Inasomeka hivi.
Oui.
Verset 17. Yule alifuata Paulo
Yule mwanamke mwenye alikuwa na pepo l'esprit python akafuata Paulo, ndio na sisi.
na sisi, akapaza sauti
Ule mwanamke amekuwa na demba watu akapata sauti, sikia ma esprit zinamsemea yako, zikamulilia kwa zikasema nini?
akilia, watu
Watu wao waseme ile pepo ikajua gisi Paulo na wale Luka na Barnaba, ikasema watu hawa ndio
hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu
watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Or Paulo na Barnaba na Luka wote walikuwa watumishi wa nani? Wa Mungu aliye juu. Walikuwa watumishi wa nani?
wa Yesu Kristo,
Pepo ikajua gisi Paulo na Barnaba wote ni watumishi wa Mungu aliye juu. Or Mungu mwenye iko juu ya yote siki Yesu Kristo. Ndio pale chini.
wenye kutuhubiri njia ya wokovu.
Amina amina. Or Paulo na Barnaba walikuwa na biko na hubiri njia ya wokovu. Or ile njia ya wokovu inasomeka pale. Paulo na Barnaba walikuwa na hubiri tu Yesu Kristo. Wanasema hakuna mtu anayetia msingi mwingine isipokuwa Yesu Kristo. Ndio wokovu haiko mtu mwingine si Yesu Kristo.
Amen.
Amina amina.
Amina.
Ndio maana siku ya leo nilikuwa napenda we mwenyewe ujue kwamba mwenye alikia kuokoa si Yesu. Haiko wewe tu ukiweka jiokoa.
Haiko wewe ndio ukiweka jisaidia, haiko wewe ndio ukiweka unasema utajifikiza mbinguni. Hapana, mkomportema yako ya mzuri. Kukuwa na tabia ya mzuri ni ya maana. Mtu anaweza kuwa na tabia ya die hata kuwa katika umbaraga, uchawi, ulevi, hapana. Ila haiko mzuri. Mimi haimaanishi kesho umekuwa vile mara moja ile ndio itacheka unafika mbinguni. No. Vile tunavikataa. Wa kutufikiza mbinguni ni Yesu mwenye alitoka mbinguni akakuya tuokoa, na yeye amekia tukamata na anakia tutia mikono yake na anatufikiza muparadiso. Jésus seul.
Amina.
Yeye ndio wokovu wetu. Amina, amina.
Amina.
Yesu ndio wokovu wetu. Ndio maana siku ya leo nilikuwa napenda ujue kile na ujue kwamba Yesu yeye ndio amekia tuokoa, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Yeye ndio wokovu wetu. Mungu abariki neno lake kwa siku ya leo. Shangilia kwa makofi makubwa, vigelegele. Yesu Kristo ndiyo wokovu wetu. Amina.
Amen.
Basi utaenda mwambie kwamba Bwana, kwa sababu yeye ndio wokovu wako, muoneshe hitaji ambayo unakuwa nayo. Hitaji ni mbalimbali. Mtu anakuwa na hitaji ya jamaa, unakuwa na hitaji sijui ya kipesa, unakuwa na hitaji ya kazi, unakuwa na hitaji ya kupata kitu fulani, unakuwa na hitaji ili akusaidie. Biblia inasema kwamba wewe mwenye umejua kwamba Yesu ndio wokovu wako, Yesu anasema sasa uniite mimi nitakujibia. Ambaye yoyote anayeita jina la Bwana ataokolewa. Wewe mwenye umejua kwamba Yesu ndio wokovu, yeye ndio wokovu wako, mwambie basi akutendee katika juma hii. Kama uko mtoto, ombea jamaa yako, ombea maisha yako, vihewa vya magonjwa vitoke mbali na wewe, vitoke katika jamaa yako, katika mikoshi ya balozi yote zikupate. Ambia Yesu, uite tu jina la Yesu, seme Yesu, wewe ndio wokovu wangu nisaidie, wewe ndio wokovu wangu niokoe, wewe ndio Mungu wangu niokoe. Mimi na wewe tuende kwa maombi, na kila mtu ambaye hajui kuomba, fungua kinywa na Yesu atakujaza kinywa chako. Tuende sote kwa maombi. Baba yetu katika jina la Yesu, wewe ndio baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ndio wokovu wetu Papa, wewe ndio umekuja tuokoa. Haiko watu ndio wamekia tuokoa, haiko jamaa zetu ndio zimekia tuokoa, haiko miungu ya dunia ndio imekia tuokoa, lakini wewe Yesu Kristo pekee umetoka katika mbingu zako, umeacha utukufu wako, umekuja tuokoa Papa, umekuja niokoa Papa.
Ya kwamba tumesikia neno lako na umetufundisha ya kwamba wewe ni wokovu wetu Seigneur Jésus. Hakika Baba, hakuna aliye kama na wewe Mwokozi wetu.
Asante kwa hii Papa, umesema yoyote anayekuamini hata utika apika apate haya Yesu.
Hakika Baba, kwa hiyo na Seigneur Jésus, Wewe kutulinda Baba, ubariki mama yangu, baba yangu wanaofuatia na wepushe kwa yote mabaya, za shetani, za wachawi, tupa mbali katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo maana Baba ninakusifu, ninakuinua Seigneur Jésus, wewe ambao uko wokovu wangu. Bwana nitendee makubwa, Bwana uniokoe, Bwana uniokoa. Tosha vitisho kwenye maisha yangu, tosha magonjwa kwenye maisha yangu, tosha kuomba kwenye maisha yangu, tosha viambaza vya shetani kwenye maisha yangu.
Kwa familia
Malaika wote wa giza ambao wanaweza simama kuniletea mabaya, wote ninawachoma kwa nguvu yako.
Hakika Baba, ni wewe kwako kwenye kazi yako. Hakika Baba, ubariki pesa katika jina la Yesu
Hey Yesu Kristo Mungu wa uwezo, hey Yesu Kristo Mwokozi wangu, Baba okoa maisha yangu, okoa maisha yangu, okoa jamaa yangu, okoa maisha yangu, nilinde Baba mchana na usiku, kwenye njia ninapopita, ninapokamata taksi, Bwana okoa madhara yote ya aksida itoke mbali yangu.
Hakuna aliye kama wewe Baba. Tunaleta kwa wewe Baba, ombea magonjwa uweze kuwalinda, ulinde
Yesu wewe ndio Mungu wangu, Yesu wewe ndio wokovu wangu, Yesu wewe ndio kimbilio yangu, Yesu wewe ndio msaada yangu, Yesu wewe ndio msaada wangu.
tunaita wote, hakika Baba, wewe wewe wokovu wetu Jésus. Linda wote.
Yesu mfalme wa ajabu, nisaidie Papa, wewe ndio kimbilio yangu, nisaidie Papa.
Hakika Baba, tunaita wote, kila nguvu ya magonjwa iliyo ndani ya mwili yake naikemea, naishase katika jina la Yesu
Bwana nipanguze machozi katika hitaji zangu zote ninazozipitia. Yesu Kristo utende kazi, tenda kazi, tenda kazi, linda jamaa yangu yote na hao wote waliofika hapa, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, ninawaombea ulinzi wako, uwalinde, uwakinge, uwaokoe kila mmoja katika mambo yote.
Hakika Baba, naombea hii kazi yako Baba, ambayo uko nayo kwenda kutangaza neno yako Baba. Hakika Baba, uibariki Baba, uibariki Baba katika jina la Yesu.
Yesu Kristo, ninaamini Bwana utawaachilia.
Ili wale wote ambao hawakuwa mamlaka
Yesu Kristo, Mungu wa uwezo, Mungu wa kweli Papa, wewe ndio unatendaka kazi Papa, wewe ndio Mungu wa uwezo, wewe ndio wokovu wetu Baba, utulinde, utuokoe Bwana, utuokoe na vitisho vya shetani, majaribu ya shetani ishindwe, magonjwa ya shetani ishindwe, kuomba ya kishetani ishindwe, vitisho vya shetani vishindwe, maana wewe ndio wokovu wangu.
Hakika Baba, kutia amani kupitia watu Seigneur Jésus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo,
Yesu Mungu wa kweli, Yesu Mungu wokovu wangu, ninakuita siku ya leo Bwana, jimanifeste katika maisha yangu, katika huduma yangu.
Ee Yesu Kristo,
Nyosha mkono wako Yesu, nyosha mkono wako Yesu, nyosha mkono wako Yesu, nyosha mkono wako Yesu, usiniachilie Baba, hakuna mwingine kama wewe. Ninajivunia wewe Yesu, asante kwa sababu utaniachilia, utende kazi kwangu. Ni katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo tunaomba hivi, amina, amina, amina.
katika jina la Yesu Kristo.